Stories of Hope.
Mimi naitwa Aggrey Mmbayi Injagi na Yesu ni Bwana, ni Mwokozi wa maisha yangu. Mimi kuzaliwa nimezaliwa sehemu za Western, magharibi, mahali panaitwa Vihiga. Hapo ndio nyumbani. Nikalelewa pale pale. Nikisha kuwa mtu mkubwa nikaja huku mjini kutafuta kazi. Maisha mjini yalikuwa na changamoto, kazi ilikuwa na changamoto. Kutokana na hiyo changamoto nikapatana na marafiki ambao hawakuwa wazuri. Marafiki ambao kwa mbali niliwaona ni wema, lakini kumbe walikuwa mbali na wema. Marafiki hawa niliwaona kama ni wazuri, maana tulikuwa tunatembea na wao, nilikuwa nakunywa pombe kiasi, so wananipeleka bar, tunakunywa na watu, tunasherehekea. Nikaona kama ni watu ambao ni wa msaada kwa maisha yangu. Kumbe walikuwa ni wahalifu, mimi sikuwa naelewa. Siku moja basi wakanibeba, wakanipeleka mahali tuende tuibe, lakini sikujua naenda kuiba. Waliniambia tu kuja tukuonyeshe mahali tunaendanga. Tulipofika mahali pale, basi wakanipanga, wakasema wamenipanga kazi, kumbe haikuwa kazi, ilikuwa ni wizi. So wakanipa position ya kuangalia watu ambao walikuwa mahali pale ambao walikuwa wanaibia. Basi tukafanya na wao kazi hiyo, ambayo inaitwa ni kazi, lakini nikuja kujua si kazi, ilikuwa ni uhalifu, ni wizi. So baadaye nikashikwa, nikapelekwa ndani. Nilishikwa nikapelekwa jela ya Kamiti, na hapo nikawa nimehukumiwa kifungo cha kufa. Nilikuwa ni nyongwe kwa mujibu wa sheria na kamba mpaka daktari athibitishe nimekufa. Siku hiyo ya kitendo tulikuwa watu wanne ambao tulikuwa tumeenda kufanya uhalifu, na nilipoenda pale tulikamatwa watu wawili, wawili wakatoroka. So wawili hawa ndio tulipelekwa kule Kamiti, na wakashika pia na watu wengine wawili ambao alikuwa ni shamba boy mmoja na mwingine ambaye alikuwa ni wa gari ya backup ambao alikuwa amekuja ku rescue ama kuokoa ile wizi, lakini wakachukua pesa zingine wakaficha kwa gari lao. So hata yeye akabebeshwa hiyo na handling, tukaenda naye pale Kamiti. Tulipofika Kamiti, basi ikabidi yeye kesi yake ikateremka, akafungwa miaka 2 in Australia. Wale ambao tulikuwa na wao nikabaki na yule shamba boy nami, basi tukafungwa mahali pale Kamiti kifungo cha shamba boy akafa, tukafungwa wawili kifungo cha kufa. Wakati huo nilikuwa na mke na nilikuwa na watoto na nikawa nimewaacha nje. So walibaki wakiwa hawana baba, maana mimi nilikuwa nimeenda ndani. Niseme familia yangu hawakufahamu sana kama niko ndani ya uhalifu. Lakini siku moja mke wangu aliniuliza, ai, mume wangu, naona kama njia zako si nzuri. Maana sikukaa pia kwa hiyo uhalifu kwa muda mrefu kabla ya kushikwa. So mke wangu akaniuliza, naona kama njia zako si nzuri, lakini nikamficha ficha. Baadaye alikuja kuniona nikiwa kotini, nikiwa nimefungwa. Sasa ile ujanja nilikuwa nayo imefika mwisho, maana watu wananiona life life nikiwa mahali pale mhalifu na siwezi kana. So ikawa katika hiyo hali wale marafiki ambao tulikuwa na wao wengine wakawa wamenitoroka. Yule ambaye tulikuwa tumeshikwa na yeye tulikuwa naye ndani, lakini hao wengine hatukuwahi kuwaona tena. Nikiingia jela mwanzo kwanza nilishtuka, maana sikuwa natarajia naweza fungwa Kamiti, ama sikuwa natarajia wakati mmoja nitakuwa nimeiba kitu ya mtu na nipelekwe jela. So maisha ya mahali pale yalikuwa magumu sana, maana jela si mahali nyumbani, jela si rahisi. Na enzi hizo pia jela ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa na maisha ya mateso, hali haikuwa nzuri. Ukifika mahali pale kila kitu chako kimebadilika. Kulala kunabadilika, kukula kunabadilika, hata kuishi kwa mchana kunabadilika, maana kuna ile masaa unastahili kuwa ndani na kuna masaa ile ambayo unastahili kuwa nje. Ukipatikana nje ya masaa ambayo si ya kuwa nje, basi wewe utatreatiwa kama mwizi ambaye ameiba kitu. Hii jua ambayo tunaona tunaota bure kutoka asubuhi mpaka mchana, mahali pale unapigwa kwa sababu umeiba jua. Yaani wakati ulikuwa ungeweza kupigwa kwa sababu umeiba jua, yaani umepatikana nje kwa masaa ambayo si yako. Nilipofika Kamiti niliangalia hali yangu, kapiga picha maisha ambayo nimekuja kukutana nayo, nikapiga picha familia yangu nimeiacha namna gani, nikapiga picha ya wale watu nikuta pale ndani na ile njia nimechukua, na nikafanya uamuzi. Kuna mhubiri mmoja alikuwa anaitwa Morris, alikufa wakati wa COVID, Mwarando. Alikuja kule 201 mwezi wa 6 kahubiri. Alipohubiri mahali nilikuwa tulikuwa na quest yangu, nilimwacha hapo, hata vile nilifika mbele sikujua. Nikuta macho imejaa machozi, nikamlilia Mungu na nikapeana maisha yangu kwa Yesu. Na tangu wakati huo 201 mwezi wa 6 Mungu akaanza kutembea na mimi. Accused yangu akanichekelea, akaambia watu huyu ametupa mbao. Nikamwambia accused yangu, wacha nitupe mbao nilokote Yesu, maana kama mbao imesababisha hapa mimi sina mke sasa, watoto wangu sijui wataishi namna gani, maisha imekuwa hivi, wacha nichukue Yesu. Na kusema kweli, nilipomchukua Yesu akanilinda. Tangia wakati huo Bwana akanilinda. Hali ilikuwa ngumu, tukaomba Mungu, tukamlilia na Mungu akabadilisha maisha yetu. Ilikuwa 201 mwezi wa 9 tarehe 28. Tulipohukumiwa 202 tukapelekwa Naivasha mwezi wa pili. Accused wangu huyo alikufia huko, nikatoka huko peke yangu nikarudi na Kamiti. So nilikuwa na accused wawili, mmoja akakufia Kamiti 201, huyu mwingine akakufia Naivasha 202, nikabaki peke yangu. Na hivi sasa nilitoka pia peke yangu kuleta ujumbe huku nje ya kwamba jela si mahali pazuri, jela ama uhalifu haulipi, uhalifu ni hatari, tuachane nao. Nilipookoka, jambo la kwanza nilitaka nipeane maisha yangu kwa Mungu, maana nilijua siku moja nitakuja kunyongwa. Maana hiyo hukumu ya kunyongwa ilikuwa bado ipo. Nikajua kwamba ni heri niende kwa Mungu kama tayari nimeokoka ama nimemjua, ili niwe na maisha mazuri, nisitoke jela niende jela nyingine. So katika matumaini haya, na tukaendelea kufundishwa neno la Mungu tukiwa mahali pale. Tulipoendelea kufundishwa neno la Mungu tukiwa mahali pale, tukakuta katika kitabu cha Zaburi 118 mstari 17 inasema kwamba sitakufa bali nitaishi niasimulie matendo makuu ya Mungu. So tulichukua mstari huo kana kwamba hiyo sasa ni ahadi ya Mungu kwa watu wake, na tukaanza kukiri ahadi hiyo, tukiomba Mungu, tukimlilia kwa kufunga na kuomba, na pia kuhusisha wale ambao walikuwa wanatembelea mahali pale. Na kusema kweli ni kwamba tumeona Mungu akifanya mambo, maana wakati ambapo tulikuwa kwa death row watu zaidi ya 4000 plus, wakati ambapo Kibaki, Rais Kibaki ambaye ni marehemu, alipokuwa kwa kiti alitutoa sisi wote ambao tulikuwa kwa death row, akabadilisha hali hiyo na Mungu akatutetea kwa jinsi hiyo. So maisha yalikuwa magumu, nilikuwa natarajia kwamba siku moja kama itawezekana niondoke nikiwa gerezani, basi nitamuona Mungu. Na zaidi ya mno pia nikawa nataka kufanya impact kwa maisha ya watu wengine ambao wako gerezani, na hilo tulilifanya, maana nimehubiria watu wengi nikiwa mahali pale. Kuna watu wengi nimefundisha pia wakiwa mahali pale. Tulianzisha hata shule na saa hizi imeenda mpaka university, watu wanafanya degree ya law na wengine wanafanya hata theology. Tulianzisha shule. So niseme ya kwamba Mungu alitutumia kubadilisha na kugusa maisha ya watu hata kama tulikuwa ndani ya gereza. Nikiwa gerezani nimesoma masomo mengi, nimefanya theology, niko na diploma, higher diploma, nimefanya na PCA University, Presbyterian University iko Kikuyu. Saa hizi nafanya degree, nimebakisha unit mbili tu, nafanya na International School of Deliverance. Hivi karibuni tutagraduate na hiyo. Nimefanya diploma nyingi pia za mambo ya counseling niko nayo, nimefanya mambo ya first aid niko nayo, nimefanya mambo ya vitu vya industry nimefanya pia kidogo mahali pale, nimefanya mambo ya disaster management, nimefanya courses nyingi nikiwa mahali pale ndani. Niseme nikiwa mahali pale ndani kuna kuachiliwa kwa aina mbili. Kuna ile kuachiliwa unaweza kuachiliwa kupitia kwa msamaha wa rais, na kuna kuachiliwa pia unaachiliwa kupitia kotini. So sisi tulifanya petition kotini kwa hiyo hukumu ambayo ilikuwa ni ya life, maana ile ukihukumiwa ilikuwa jaji hana nafasi nyingine ya kukupa hukumu, ni moja peke yake, kumaanisha jaji amewekewa mandatory sentence ya kwamba kama umepatikana na hatia ya jinsi ya kesi ile ambayo tulikuwa nayo, hukumu ni moja peke yake, uhukumiwe kunyongwa. Lakini tukafanya petition kotini ya kwamba katika sheria zetu kuna mahali inaitwa mitigation. Kila mtu ambaye amehukumiwa, amepatikana na hatia, anapewa nafasi ya malilio. So malilio hayo ilikuwa sisi hatuna, so tukaandika hii ikawa ni violation of our rights. So Mungu kupitia kwa hiyo akatengeneza njia, nikarudi kotini mara ya pili, na nilipoenda kotini wakanipata ya kwamba kweli nina nafasi, wakanipa kipindi ambacho ni cha kutumikia jela. Kwa hiyo wamenifunga miaka 30 na nilikuwa nimekaa miaka 24 na siku 25 gerezani. So hiyo ndio muda nilikaa, na Mungu akaniachilia nikaja hapa nje. Wakati nimekuja hapa nje nikuta familia yangu ikiwa iko sawa, Mungu amewalinda. Licha ya kuwa mama mtoto ni mgonjwa, ako na arthritis, saa hizi hata hapa ako hapa Nairobi anahitaji matibabu. Nikuta familia ikiwa sawa, walinikaribisha, mke alinikaribisha miaka 24 kwa sababu ya kumtumikia Mungu na pia kuzungumza na mke wangu maneno ya Mungu. Basi alimshika Mungu na hiyo miaka yote Mungu akamlinda. 24 years 25 days alikuwa nyumbani, amelinda watoto, amewalea. Sasa niko na watoto wakubwa, hata niko na wajukuu saa hizi. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hilo. Kanisa la AIC Milimani tukutania nao gerezani, wametembea mahali pale, na niseme ya kwamba walikuwa wanatembea mahali pale Na wakati walikuja gerezani, kuna ndugu mmoja ambaye anaitwa Anton Mutua, pia na yeye ikawa kuna wakati alikuwa amewekelewa kesi na akaja jela na wakamfuata sana. Walipomfuata walifuata yeye pia, wakifuata na sisi kuja kutuhubiria. So tukashikiana na wao, wakawa wanafanya maombi na sisi, wanatembelea mahali pale, wanatuletea viti, wanatuletea sabuni, wanatuletea vitu vya kutumia tu. Maana ndio serikali imetuweka mahali pale, lakini unakuta provision ya ile vitu ambao unaweza tumia hawatoi. So hawa wanapata na gereza ili kusaidia wale wako ndani. Na niseme kwamba Milimani ama AIC imekuwa kanisa la nguvu sana mahali pale wanafanya vitu na wanasaidia watu walio ndani sana, wafungwa, kuhakikisha kwamba maisha yao itaenda vizuri wakiwa pale ndani. Na hata upande wa ibada, vitu tunavyokalia na Milimani AIC ndio walitunulia viti hivyo. Tunashukuru kwa sababu ya hiyo administration na uongozi wote wa kanisa la AIC tunasema kongole, Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri mnayofanya. Na ukisoma kitabu cha Mathayo mlango 25 mnapatikana mahali pale ya kwamba nilikuwa gerezani ukaja kunitembelea. Mtakapofika mbele za Mungu, Mungu atawabariki kwa hiyo. Kwa hiyo nasema nashukuru uongozi wote wa kanisa la AIC Milimani, nashukuru pia ndugu yetu Anthony ambaye alitoka mahali pale na akawa pia na moyo mkuu wa kufuatilia wale watu wako pale ndani kwa ushauri pia, na yeye alipokuja ndani alipitia pia masomo ambayo alikuwa mahali pale ya theology, na tukaona ni mtumishi wa nguvu, na pia nafuatilia na kikundi chote ambacho ni cha mahali hapa. Kuna waimbaji wa kwaya wametubariki sana, wakatujenga sana mahali pale. Tunashukuru sana kwa sababu ya uongozi wote wa kwaya, maana wamefanya kazi mzuri pamoja na sisi mahali pale. Mungu awabariki, awatende mema. Kushikilia mtu akiwa gerezani, unamtia moyo kupitia kwa hiyo matumaini na kupitia kwa maombi pamoja na nyinyi, basi imefanya hata sisi tuko hapa nje, na ndio maana tuko mahali hapa. Mungu ametupa nafasi hii. So kazi mnayofanya sio bure, kazi mnayofanya ni mzuri, na tunasema kwamba zidini pia kuwafuatilia wale wako pale ndani, kuwatia moyo. Nimegundua ya kwamba watu wengi wanapotea kwa sababu hawana ufahamu wa neno la Mungu, lakini mkiwapelekea neno la Mungu inakuwa ni mzuri zaidi. Namba 2, nikagundua ya kwamba mtu aliye huru kweli kweli ni mtu ambaye amewekwa huru kutoka ndani ya moyo. So mnapopeleka neno la Mungu, mbali na kufundisha mtu vitu vile vingine vyote ambavyo unamfundishwa, lakini mtu akiamua kuwa huru kutoka ndani ya moyo, mtu huyo amebadilika, na mtu huyo amebadilika kabisa na anaweza kuwa msaada katika maisha ambayo ni wanadamu. Namba 2, wale watu wanakuja pia hapa nje wanaweza tumika pia na kanisa kuhamasisha. Kuna watu wako hapa nje bado wanafanya uhalifu na hawajui kama kuna mahali wanaweza pelekwa. Unakuta mwanaume anasema kwamba utanipeleka wapi? Kuna mahali unaweza pelekwa kama vile nilipelekwa miaka 24 nikatamani kutoka nje ikawa ni ngumu sana. So kuna watu wao wanahitaji hiyo message ya kwamba kuna mahali unaweza pelekwa, na kama wanaweza zuiliwa mapema, then pia serikali itaweza kuwa imekata cost ya kutumikia watu, maana ni gharama kubwa sana kutumikia kuhudumia mtu aliye ndani, kumbadilisha. So kama wanaweza zuiwa kabla hawajaingia kwa uhalifu, ama wale wako kwa uhalifu waambiwe habari hizi, wajue kwamba uhalifu haulipi, uhalifu ni hasara katika maisha ya mwanadamu. Niseme ya kwamba Mungu amenibariki mahali pale ndipo kuwa ndani. Kitu cha kwanza nilifundishwa mambo ya Biblia. Saa hizi mimi ni mshauri kwa neno la Mungu, mimi ni mhubiri, evangelist, naweza fanya kazi yote ya Mungu. Namba 2, Mungu pia amenisaidia nikiwa ndani, alinipa maono ya sisi kuwa ninatoka nje. Tukiwa kwa ndemu tu hiyo Mungu akatuonyesha ama akanionyesha naenda nje, nikaweka chini kwa uandishi wa kitabu. Nimeandika kitabu kinaitwa Life Equals Seasons and Times. Kitabu hicho nimechapisha tu kwa ile kupambanya, na saa hizi niko na copies kadhaa ambazo nahitaji kama uko mahali pale unasikiliza. Mimi nimetoka nje juzi miaka 24, niko na zaidi ya miaka 60. Siwezi andikwa kazi kwa kampuni, but naweza fanya kazi ya uhubiri na hiyo kuandika vitabu, na kazi zingine naweza zifanyia nikipata support. So ukiwa mahali pale kitabu changu kiko, uwe baraka kwangu na mimi niwe baraka kwako kwa kukupatia kitabu hicho, na ukanipa fedha, basi ikanisaidia kuendeleza kuandika vitabu hivi. Sikuwa na mwandishi nikiwa toka hapa nje, lakini nikiwa pale ndani Mungu amenifundisha, na saa hizi niko na vitabu kwa akili yangu na pia zile nimeweka chini, nahitaji kuzikamilisha, kumaliza, na ili watu waweze kusoma, niwasaidie watu walio nje na hata walio ndani, maana Mungu alinipa ujumbe huo. Namba 2, pia mimi ninafanya counseling. Mtu akiwa na matatizo nafanya counseling. Hata mahali nakaa saa hizi kuna kazi naendeleza hapo ya counseling. Kuna watoto nimeanzisha pale kuwaleta kwa Yesu, kuambia wakae vizuri. So niseme ya kwamba Mungu amenipa huduma hiyo. Nafanya pia first aid, nilisoma nikiwa mahali pale ndani, na niseme ya kwamba pia nimesoma disaster management. So Mungu amenipa sehemu nyingi ya kumhudumia, na ninajua ya kwamba mkinishika mkono basi kazi hizi nitaziendeleza kwa utukufu wa Mungu, ili watu wajue ya kwamba Mungu anaweza badilisha akamkota mtu akiwa mtu mbaya na akambadilisha akiwa mtu mzuri. Niseme hivi pia onyo, hapo nje huko, yeyote atakayesikiza na kuangalia TV hii, ukiwa una rafiki, ukiwa una mtu yote ambaye mnafanya urafiki naye ya kwamba huyu ni rafiki yangu sana, hebu angalia sana na ujiulize maswali matatu. Swali number 1, Rafiki yako ni nani? Je, huyu rafiki ambaye mko na yeye, mnaendanga na yeye sana, mnaambiana mambo mengi, unamjua vizuri? Namba 2, anaendanga wapi? Maana kama mimi ningeuliza maswali haya, labda singekuwa miaka 24 ndani. Namba 3, anafanyanga nini? Maswali haya mimi sikuweza kuyajibu vizuri. Patana na watu nikaona ni marafiki, na kumbe walikuwa warafiki ambao si wazuri. Mwisho nikajikuta katika uhalifu na nikajikuta jela. So Bwana akubariki, akutende mema, na zaidi ya mno tuzidi kushirikiana katika kutafuta Mungu, na zaidi ya mno kuhubiri ya kwamba uhalifu ni mbaya na uhalifu haulipi, na uhalifu unaweza gharimu maisha yako yote. Mimi marafiki niliokuwa nao wengi wamekufa, walilala. Nimebaki namna hii nikiwa mzee, nimetoka jela nikiwa mzee, nimekuja nje. Mimi niliimba kule jela, nimeimba pia, ni mwimbaji wa gospel songs, niko kwa YouTube, ukinitafuta Aggrey Mmbayi Injagi, utakuta tunyimbo twangu tuko pale, na hata saa hizi natunga zingine nitaimba nikiwa hapa nje. Nataka kusema ya kwamba katika hali ambayo ni ya maisha yangu, nimetoka ndani ya gereza nikifikiria niko kwa mtaratara na watu wengine, kumbe nilikuwa nchi nyingine ambayo hata si Kenya. Kwa sababu gani nasema hivi? Nilitoka kule nikiwa na CD nilizirekodi. CD zaidi ya 300, nafikiria nakuja hapa Kenya watu watanunua. Kufika kwa watu wananiuliza hii nini umeleta? Watu huku kumbe walihama wakaenda digital, mimi nilibaki analog. Nimebeba CD, mahali ya kuchezea hiyo CD hakuna. Watu wako kwa mtandao, wako kwa inaitwa flash ama memory. So wakati mwingine maisha yake inaweza rudishwa nyuma sana na uhalifu. Na hiyo kama ningekuwa si mhalifu, singekuwa nimefika kiwango hicho. Kwa hivyo wapendwa, kama uko mahali pale, labda unawaza kufanya uhalifu ama uko ndani ya uhalifu, nakwambia wacha leo isije kupata ile ambayo iliyonipata. Kama si Mungu aliyenishikilia, kama si Mungu aliyeshikilia familia yangu, mimi ningekuwa mzee ambaye ni mpumbavu tu, kwa sababu rika yangu imeniwacha kitambo. Kama ningetoka huko sina bibi, miaka 24 sina bibi, sina familia, ningekuwa aje? Ningekuwa mtu wa nani? Lakini namshukuru Mungu kwa sababu nilipookoka Mungu akarejesha. Na nataka kukuambia na wewe unaweza kuwa kwa shida leo, lakini mtumaini Bwana, usikubali kwenda kufanya uhalifu kusuluhisha shida. Maana unaweza toka, labda nilisikia msemo mwingine zamani wakisema from the frying pan into the fire. So inaweza kuwa unafikiria unajisaidia, kumbe unaruka kwa moto, moto mkali. Bwana awabariki sana.
Stories of Hope.